Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ limesema kuwa halitamvumilia mtu yeyote ambaye anazungumzia jeshi na shughuli zinazofanywa na jeshi hilo kwa lengo la kulichafua. Kauli hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi hilo Kanali Ramadhan Dogoli pamoja na mkuu wa tawi la tiba jeshini Meja Jenerali Dennis Raphael Janga wakati wakizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo imekuja baada ya mzazi mmoja anayedaiwa kusambaza taarifa katika mitandao ya kijamii zinazodaiwa kuwa huduma zinazotolewa katika hospitali ya jeshi Lugalo haziridhishi.
Tunaridhika kuwa habari hizo ambazo zimetolewa hazikuwa za kweli na inawezekana kabisa mhusika alikusudia kuichafua hospitali yetu pendwa. Unajua hiyo hospitali watu wengi sana wanaikimbilia wakiamini kwamba inatoa huduma nzuri. Sasa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linamtaka mlalamikaji kwanza alete taarifa kwenye uongozi ili kama kweli matukio haya yametokea, basi uongozi wa hospitali pamoja na jeshi uweze kuchukua hatua stahiki. Na endapo mhusika hatajitokeza, basi tutaamini kuwa alikusudia kuichafua hospitali yetu kwa maslahi binafsi. Kwa maana hiyo, sisi tutamtafuta haraka sana, na akipatikana basi tutamchukulia hatua zitakazomstahiki.
Huyu mtu aliyeandika hajui hata mada aliyochukua. Yuko hapo surgeon, lakini mimi ni surgeon, yeye ni orthopedic surgeon. Lakini hakuna fracture ambayo ni rahisi kutibu kama watoto wadogo. Kwanza kawaida huwa hawapati complete fracture. Tunaita green stick fracture, utakuta hauwezi kuvunja mfupa wa mtoto hata akianguka hivi, kwa sababu flexibility ya mfupa wa mtoto ni kubwa sana. Na kuunga kwake ni kwa rahisi. Wakati mwingine sio lazima uweke hata POP, ukimwekea back slab tu mtoto kwa umri aliyosema anaunga haraka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mtu ambaye labda alikuwa hajitambui anaongea nini katika kuzungumza.